Mechi zao mbili za mwisho walitoka kushinda dhidi ya Ihefu.
Ihefu kwanza sio Yanga, alafu sio kipimo cha kusema Simba amemfunga Ihefu alafu uje mfunge Yanga, sio kweli. Ni kwamba leo mchezo utakuwa mgumu, lakini Yanga tuna jambo tu. Malengo yetu sisi wananchi na malengo ya Simba tofauti. Simba malengo yao wanasema wanataka kutafuta heshima kwamba wanaonewa na Yanga. Wanataka kufuta yale maonezi ambayo wanafanywa na Yanga. Lakini sisi tumekuja kwenye mchezo ambao tunatafuta ubingwa. Tunataka tutangaze ubingwa mbele ya Simba. Simba tunataka tumtumie kama daraja ya sisi kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo ni lazima tutashinda mechi. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ni wazi Yanga tuko juu sana kuliko Simba. Wao kati wana Kanuti na Mzamiru. Sisi tuna Khalidi, lakini ukiangalia pembeni yake kuna Yannick Bangala. Ni wazi kabisa eneo hilo tu Yanga tunakwenda kushinda mechi. Lakini kama Simba wakimwanzisha Inonga na Onyango pale katikati kwenye kikosi, ikitoka lineup Yanga tunaongoza 2-0. Hapo kabla tujaingia uwanjani, tukiona kwenye kikosi cha Simba ameanza Inonga na Onyango, Yanga tunaongoza 2-0. Kabla hatujacheza Yanga tutakaongoza 2, kwa sababu Inonga hana uwezo wa kumkaba Mayele, lakini pia Onyango hana uwezo wa kumkaba Ki Azizi. Kwa hiyo tunakwenda kushinda. Yes.
Wanakuambia ukijiamini sana ndio unapoteza game.
Hakuna mechi sisi tumeshindwa kujiamini. Kila game sisi tunajiamini na kila game sisi tunashinda dhidi ya Simba. Ushindi wa Simba ni sare, lakini tunasema hawawezi kushinda.
Wekundu wa Msimbazi wanakuambia leo wanakuja kuvunja historia ya Yanga kwa muda wa miaka 10.
Nini?
Kuja kuvunja historia ya Yanga.
Nani anakuja kuvunja?
Wekundu wanasema, msemaji wao
Hapana, Simba timu hawana. Tuishie hapo. Mimi nisiongee sana, nasema tukutane hapo hapa kwa Mkapa.
Sadio Benjamin.
Yeah, kila kitu kitakuisha.